Now, where Cabinet Secretary for Mining Salim Mvurya and Kwale Governor Fatuma Achani met all elected leaders from the area to chart the way forward for the county. The purpose of the meeting was to discuss development of the area. 6 members of parliament and 30 MCAs attended the meeting, as Tobias Chanji now reports.
Both the Kenya Kwanza and Azimio la Umoja coalitions enjoy near 50-50 share in Kwale County leadership. Governor Fatuma Achani and all four members of parliament belong to the ruling Kenya Kwanza coalition, while Senator Issa Boy and Women Rep Fatuma Masito were elected on ODM tickets. The same is replicated in the county assembly, where Azimio have a slight majority. During the meeting, the leaders vowed to put aside their political differences and forge a united front.
Mambo ya ardhi, barabara na mambo tofauti tofauti ambayo yanawashughulikia watu wa Kwale. Kwa hivyo tunataka kusema kuwa ni shukrani kubwa kwa viongozi wa Kwale kuweza kupata vikao kama hivi, na pia tunataka kusema kama bunge tunaunga mkono na tutaendelea kuunga mkono umoja wa viongozi wa Kwale kuweza kuwa pamoja.
Salim Mvurya was the county's first governor, while Fatuma Achani succeeded him to occupy the current position.
Hapa tumeweka tofauti za vyama, tumezungumza masuala ya maendeleo bila kuangalia masuala ya vyama. Vyama viko behind us. Sasa hivi ni masuala ya kuhakikisha ni vipi tunaweza kusaidiana, akiwa Mheshimiwa Mvurya yuko pale mbele serikali ya kitaifa na sisi tukiwa hapa chini, ni mambo yapi ambayo tunaweza kumpatia aweze kutusukumia akiwa national level. Na tunashukuru kuna masuala mengi ambayo yanatuaffect tukiwa hapa chini, na tumeweza kumkabidhi issue zile ambazo tuna imani atazifuatilia akiwa kule serikali ya kitaifa.
Na nia kubwa ya kufanya mkutano huu ilikuwa ni kuchukua nafasi pia kuweza kuweka msukumo zaidi wa ushirikiano kati ya serikali za kaunti na ya kitaifa. Na tumeweka tofauti zingine kando kwa sababu tungetaka viongozi wote wa Kwale waweze kuongea sauti moja.
Achani, on behalf of other Kwale leaders, implored upon the CS to consider airing the needs of the county to the national government.
Kuna masuala mengi ambayo yanatusibu kama wananchi wa Kwale. Swala la kwanza ni masuala ya ardhi. Kuna masuala ambayo pia kuhusu mambo ya El Nino, barabara nyingi zimeweza kuharibika pia. Resources ambazo tuko nazo kama serikali ya county haziwezi fidia kila kitu. Kwa hivyo kuna masuala mengi ya barabara ambazo pia tunahitaji kutoka national government. Kuna miradi ambayo pia imekwama kutoka national government. Kwa hivyo waziri pia anaweza kutufuatilia.
Tano sawia na hii ili kuweza kufuatilia maneno muhimu. Mazungumzo mengi yalizungumzia mambo ya mashamba, lakini pia nimechukua nafasi nikawaelezea yale yanayoendelea katika Wizara ya Madini na Uchumi Samawati, yale ambayo tunahitaji kushirikiana na wao.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
The Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, wants to charge partners for delaying to offtake power. According to Energy CS Davis Chirchir, the decision to offtake power from the national grid has been fronted as a way to make the firm more profitable.